Msomaji wako leo ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatarajia majibu madhubuti kutoka kwa jumuiya ya kimataifa baada ya kituo cha treni kushambuliwa na kuua zaidi ya watu 50. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan anakabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni leo ambayo inaweza kumwondoa madarakani. Na Marekani yaonya leo juu ya hatua kali na za kiholela zinazochukuliwa na China ili kukabiliana na COVID-19. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatarajia majibu madhubuti kutoka kwa jumuiya ya kimataifa baada ya kushambuliwa kituo cha treni na kuua zaidi ya watu 50. Jana Ijumaa, katika ujumbe wake wa kila siku wa video, Zelensky amesema wanatarajia hatua kali za kimataifa kwa uhalifu huo wa kivita. Amesisitiza wito wa vikwazo kamili vya nishati dhidi ya Moscow na kutengwa kabisa kwa benki za Urusi kimataifa. Zelensky amesema usafirishaji wa nishati hutoa sehemu kubwa ya faida kwa Urusi na hivyo viongozi wa Moscow wanaamini kuwa ulimwengu utapuuza uhalifu wa kivita wa jeshi la Urusi. Mamlaka za Ukraine zinasema watu 52 waliuawa na wengine 109 kujeruhiwa katika shambulio la roketi kwenye kituo cha treni katika mji wa mashariki wa Ukraine wa Kramatorsk ambapo maelfu ya watu walikuwa wakisubiri kuhamishwa. Kiev inasema Urusi inahusika na tukio hilo, jambo ambalo Moscow imelipinga. Warsaw. Poland inaandaa leo mkutano wa wafadhili ili kuwasaidia watu zaidi ya milioni 11 ambao wamelazimika kuondoka nchini Ukraine au ambao wamekuwa wakimbizi wa ndani kufuatiwa uvamizi wa Urusi. Mkutano huo ambao utaanza usiku wa leo mjini Warsaw uliandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Global Citizen, Umoja wa Ulaya na serikali ya Canada. Pesa hizo kwa kiasi kikubwa zitatumiwa kwenye programu za Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika ya misaada. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen atashiriki mkutano huo huku Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau akijiunga kwa njia ya kimtandao. Naye rais wa Poland Andrzej Duda amethibitisha pia ushiriki wake. Tangu uvamizi wa Urusi Februari 24, zaidi ya raia milioni 2.5 wa Ukraine wamevuka mpaka na kuingia Poland. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, jumla ya watu takriban milioni 4.4 wameondoka nchini Ukraine. Shirika la kimataifa la uhamiaji la Umoja wa Mataifa limesema wiki hii kuwa watu milioni 7.1 wamekuwa wakimbizi wa ndani. Islamabad. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan anakabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni leo ambayo inaweza kumwondoa madarakani baada ya kuliongoza taifa hilo kwa karibu miaka 4. Khan atalazimika kuiachia nafasi hiyo ikiwa kama inavyoonekana wabunge wasiopungua 172 kati ya jumla 342 watapiga kura dhidi yake. Mchakato wa kumtoa waziri mkuu Khan ulipata nguvu baada ya mahakama kuu kuunga mkono hoja ya upinzani na kuamua Alhamisi kwamba jaribio la awali la Khan kuvunja bunge na kuepuka kura hiyo lilikuwa kinyume cha sheria na lilolenga kumsaidia kung'ang'ania madaraka. Mahakama imesema waziri mkuu mpya anapaswa kuteuliwa mara moja baada ya Khan kuondolewa. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Beijing. Marekani imeonya leo juu ya hatua kali na za kiholela zinazochukuliwa na China ili kukabiliana na COVID-19 na kusema itawaruhusu wafanyakazi wake kuondoka kwenye ubalozi wake wa Shanghai huku kukiwa na taarifa za kuongezeka kwa maambukizo katika eneo kubwa lililo katika vizuizi. Hadi mwezi Machi, China ilikuwa imedhibiti idadi ya walioambukizwa virusi vya korona kutokana na sera kali za nchi hiyo iliyojumuisha upimaji wa watu wengi na vizuizi vya kusafiri, lakini zaidi ya kesi 100,000 zimeripotiwa huko Shanghai. Wakazi wapatao milioni 25 wa jiji hilo walifungiwa kwa awamu wiki jana na kusababisha malalamiko ya uhaba wa chakula, huku video zikizagaa mitandaoni na kuwaonyesha wakazi waliochukizwa wakizozana na maafisa. Msemaji wa ubalozi wa Marekani amewatahadharisha raia katika taarifa yake kufikiria tena uamuzi wa kusafiri kwenda China kutokana na utekelezwaji kiholela wa sheria na vizuizi vinavyohusiana na COVID-19 na kuongeza kuwa ubalozi wa Beijing umeibua wasiwasi juu ya hatua hizo za serikali ya China. Shanghai iliripoti zaidi ya maambukizo mapya 23,000 leo Jumamosi, mengi yakiwa hayana dalili, lakini yakichangia zaidi ya asilimia 90 ya maambukizo mapya nchini humo. Ramallah. Wizara ya afya ya Palestina imesema leo Jumamosi kuwa mtu mmoja ameuawa wakati wa operesheni ya jeshi la Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa. Wizara ya Ramallah imesema mtu huyo alipigwa risasi kichwani na kifuani. Jeshi la Israel limetoa maelezo machache juu ya tukio hilo likisema tu kwamba washambuliaji wenye silaha waliwafyatulia risasi maafisa wa vikosi vya usalama wakati wa operesheni ya kijeshi katika kambi ya wakimbizi kwenye mji wa Jenin, na ndipo vikosi vilijibu mashambulizi. Israel iko kwenye hali ya tahadhari baada ya mfululizo wa mashambulizi. Operesheni hiyo ya kijeshi inafuatia tukio la huko Tel Aviv siku ya Alhamisi jioni ambapo watu watatu waliuawa na Mpalestina mwenye umri wa miaka 28 kutoka Jenin, kwa mujibu wa idara za ujasusi za Israel Shin Bet. Mshambuliaji huyo aliuawa mapema leo na vikosi vya usalama huko Jaffa, kitongoji cha Waarabu cha Tel Aviv. Tehran. Kitengo cha baharini cha vikosi vya walinzi wa mapinduzi nchini Iran kimeripotiwa kuizuia meli ya kigeni katika ghuba leo Jumamosi kwa madai ya kusafirisha mafuta kwa njia za magendo. Na huu, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, Afrika ya Mashariki iliumaliza mwaka 2021 wakati kiwango cha mfumuko wa bei kikiwa asilimia 36.5 kutoka asilimia 26.8 ilivyokuwa mwaka 2020. Wakati huo wachumi walitueleza kwamba bei za nishati ya mafuta ulimwenguni zilichangia pakubwa kwenye ongezeko hilo la mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu kwa matumizi ya binadamu, wakishirikisha pia janga la uviko 19. Tumeuingia na tunaendelea na mwaka huu wa 2022 wakati hali ikizidi kuwa mbaya katika eneo zima la Afrika Mashariki, ingawa pana tofauti baina ya nchi na nchi. Kenya kwa mfano, mfumuko umefikia asilimia 5.5 hadi mwezi Machi. Uganda ulikuwa asilimia 3.7 katika mwezi Machi, ukitoka asilimia 3.2 mwezi Februari, na ikitajwa kwamba ni ya juu kabisa tangu Septemba mwaka 2018. Lakini kwa mujibu wa rekodi hizo hizo ambazo tunazo hapa mezani, Tanzania hali ya mfumuko wa bei ilikuwa kiwango cha chini kwa mwezi wa pili mfululizo katika mwezi wa Februari mwaka huu, ikiwa ni asilimia 3.7 tu, kikiwa ni cha chini kabisa tangu mwezi Juni mwaka jana, ingawa tunapata taarifa kila wakati kwamba hali ya maisha kwa watu wa kawaida imepanda. Dunia sasa inakabiliwa siyo tena tu na kupanda kwa bei ya mafuta na janga la korona, bali pia kuna na vita nchini Ukraine. Kwa ujumla wake, matatu haya yanasaidiana kuuelezea uchumi na hivyo hali mbaya ya maisha katika ukanda wa Afrika Mashariki hivi sasa. Swali kubwa kwa hivyo ni kwamba je, kipi kifanyike kwenye hali kama hii? Je, ni upi wajibu wa kila upande unaohusika na uchumi na hali za maisha ya watu katika kukabiliana na hali na makali ya maisha?